Naam, ni katika anga la michezo pamoja na burudani. Leo moja kwa moja katika michezo tunaenda kutupia jicho kwa wekundu wa Msimbazi ama Simba Sport Club juu ya wachezaji 8 wa Simba ambao wamekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini moja kwa moja tukirejea, Simba Sports Club ni moja kati ya timu zinazofanya vizuri katika msimu huu wa michezo, ambapo klabu hii makao yake makuu yapo mtaa wa Msimbazi huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kumekuwa na matokeo chanya ama kumekuwa na matokeo mazuri kiasi cha kuridhisha baada ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupata matokeo chanya dhidi ya michezo iliyoweza kupita, ambapo tukijikumbusha iliweza kucheza na UD Songo, lakini Songo alikuwa nyumbani, matokeo yalikuwa ni 0-0 ama 0-0. Lakini Simba na UD Songo, Simba ikiwa nyumbani, matokeo yalikuwa ni 1-1. Simba waliweza kupata goli moja, pia Songo waliweza kupata goli moja. Lakini Suma JKT pamoja na Simba, Simba waliweza kuongoza kwa goli 3, lakini JKT Tanzania waliweza kupata goli moja. Lakini Simba na Mtibwa Sugar, Simba waliweza kushinda goli 2, Mtibwa wakashinda goli moja, ambapo Simba waliweza kuibuka vinara ilikuwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 hapo juzi kati. Lakini tukijikumbusha pia Simba ni namba 1 katika msimamo wa VPL, ikiwa kikosi chake kinaendelea kujinoa kwa ajili ya maandalizi ya mashambulizi kwa ajili ya michezo tarajiwa ama michezo ijayo baada ya mapumziko ya siku moja ambao wachezaji wake waliweza kupewa kwa ajili ya kujijenga na kujiandaa kiafya. Stori kubwa ya siku ya leo ni kuhusiana na wachezaji 8 wa Simba Sports Club. Wachezaji hao wamefanyaje? Ni pale ambapo Simba Sports Club kupitia akaunti yake ama kupitia page yake ya Instagram iliweza kutujuza na kutupa taarifa kuhusu wachezaji hawa 8 ambao ilikuwa ni kama sintofahamu, ambapo uongozi wa Simba Sports Club umeweza kuwataja wachezaji 8, ambapo wachezaji hao, na yote hii kufuatia ishu kubwa ambayo ilikuwa inaendelea dhidi ya wachezaji hao klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Wachezaji hao ni Haruna Shamte, kulikuwa kuna Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Mzamiru Yasini, Hassan Dilunga na Miraji Athumani. Kwamba wachezaji hao 8 waliweza kutajwa ni kwamba wameweza kutajwa kuwa wachezaji mmoja kati ya wachezaji 25 ambao watahusika ama ambao wataijoin Taifa Stars, watahusika katika kikosi cha Taifa Stars ambapo watacheza, ambapo lengo kubwa ni kuweza kuwajoin na kuwaunganisha kwa pamoja kwa lengo la kujiandaa dhidi ya mchezo wa Sudan. Imekuwa ni habari kubwa ambayo imeweza kuenea sana mitandaoni na kushika kasi katika vyombo vya habari. Lakini Simba imeweza kutuhabarisha juu ya klabu hiyo kuhusiana na wachezaji hao ambao wanatarajiwa kujoin ama kujiunga kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya kujipanga na kufanya maandalizi zaidi dhidi ya mechi ambayo itahusishwa na taifa la Sudani huko. Ni hayo tu ambayo leo nimekuletea moja kwa moja katika anga la michezo. Bonyeza alama nyekundu chini ya video yetu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na stori mbalimbali ambazo tutakuwekea moja kwa moja katika Zaleo TV. Na kwa siku ya leo ni hayo tu katika michezo na burudani. Endelea kufuatilia moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo bila kusahau burudani. Nakutakia siku njema, na hao ni wekundu wa Msimbazi jijini Dar es Salaam.